Haleluya. Ingine niko hapa. Many people remain defeated because just when they were about to hit the mark, they lost hope. Wengi ubaki wakiwa wanashindwa kwa sababu walipokuwa wanakaribia kugusa alama walipoteza tumaini. Bwana asifiwe sana. Unakaribiwa kubarikiwa, unapoteza tumaini, unaacha Mungu. Amen. Unakaribia kugusa alama, unakaribia kubarikiwa, unapoteza tumaini. Unakaa kanisani, mchungaji Mungu labda amemwongelesha ataka kukuinua, unapoteza tumaini, unafanya jambo la kijinga. Bwana asifiwe sana. Maana umepoteza nini? Tumaini. Mpaka mchungaji anabaki na maswali tena, sasa ni nini? Shida iko wapi? Bwana asifiwe sana. Amen. Maana umekosa nini? Tumaini. Tumaini lako likae pale pale. Nasema watu wa Africa Happy Mission wawe na tumaini. Wawe na tumaini. Na tuwe na tumaini hata ya kubarikiwa. Tuwe na tumaini ya kuwa watu wakubwa. Tuwe na tumaini kwamba Mungu ataingilia kati. Bwana asifiwe sana. Tutatimiza yale ambayo anataka tuweze kuyatimiza. Hallelujah. Amen. Now, when everything seems to be lost, don't lose hope. Wakati kila kitu huonekana kupotea, usipoteze tumaini. Amen. Wakati huwezi kushika chochote, shika tumaini. Wakati hauna kitu chochote cha kushika, amen, kamata tumaini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumaini ni kitu cha kushikiliwa. Hata kama huna kitu ambao umeshika leo, Mungu atakusababisha ushike kesho, ama tumaini itasababisha ushike kesho. Kama huna chochote katika maisha yako, Mungu ana uwezo ya kukupatia uwe na kitu. Haleluya. Hata kama huna kitu in terms of position, resources. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hold unto hope. Even if you have tried several times and have not achieved your goal, still remain hopeful. Bwana asifiwe sana. Hata wakati ambapo umejaribu, kuna watu ambao wamejaribu. Unajaribu inakwama, unajaribu unakuta ya kwamba haukufaulu wakati huo. Bwana asifiwe sana. Vijana wangu ambayo mko hapa, usichoke kujaribu. Kujaribu na jaribu sana. Hata sisi katika wakati wetu tulijaribu sana. Unaenda ofisi nyingine unafukuzwa. Kesho unaenda tena. Sema nimekuja kutafuta kazi. Amen. Ukitoka hapo ukifukuzwa unaenda kwa ofisi nyingine. Usichoke kujaribu. Jaribu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunasema hata kama umejaribu na umekosa, shikilia nini? Shikilia tumaini. Bwana asifiwe sana. Maana kuna wengine wetu tumejaribu sana. Tunajaribu mambo yafanyike, lakini bado hayajafanyika. Shikilia tumaini bado. Wakati wako unakuja. Kuna wakati utajaribu na utapenya. Nasema kuna wakati utajaribu na utapenya. Haleluya! Maana huyu mtu alikuwa amejaribu, akajaribu, akajaribu, lakini kawa bado hajafanikiwa. Mpaka wakati Mungu mwenyewe amekuja karibu na yeye. Bado alikuwa anajaribu. Ingawa amechoka, lakini alikuwa anajaribu. Maana yake maji ikitibuliwa tu, yeye pia alikuwa anajaribu kusongea. At least ajikute yuko ndani ya birika. Bwana asifiwe. Ikafika mahali akawa amekosa tumaini lake sasa. Amen.
Katika kitu kingine katika maisha haya, stop counting your failures, count your opportunities. Unajua unaweza jaribu ukakosa, ukajaribu ukakosa. Sasa usihesabu ni mara ngapi umekosa. Haleluya. Amen. Usihesabu ile mara ambayo umekosa, hesabu zile nafasi ambayo Mungu anakupatia. Amen. Mungu kama atakupatia nafasi nyingine, jaribu tena, jaribu tena. Labda wakati ukijaribu kitu itafanyika. Haleluya. Kuna wakati utaingia, utajaribu na ukuta umefanikiwa. Kuna wakati utaenda kutafuta kazi, ukijaribu na ukafanikiwa na ukapata kazi katika jina la Yesu. Kwa hivyo usikose tumaini. Bwana asifiwe sana. The more you count your failures, setback and trials, the more discouraged you become. Wakati utaendelea kuhesabu ni mara ngapi umejaribu ukikosa, zile setbacks na majaribu yatakufanya uvunjike moyo kabisa. Why? A hopeful man says, I don't care how many times I have tried and I failed in the past. This time I am getting it. Hiyo ni pointi ya nguvu sana. Mtu aliye na tumaini husema haijalishi. Mtu aliye na tumaini husema sijali ni mara ngapi ambaye nimejaribu na nimekosa, wakati huu nitapata. Bwana asifiwe sana. Wakati huu nitapata. Mtu kama huyu ana nguvu sana. Mtu kama huyu anaweza enda mbali. Haleluya. Maana ulijaribu mwaka jana yote hukufaulu, lakini ukasema haijalishi ni mara ngapi nimejaribu na nimekosa, lakini wakati huu, Bwana asifiwe sana, nitaipata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati huu nitafanikiwa. Hivyo ndivyo tumaini inaenda. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunayajaribu katika maisha yetu na tukayakosa, haijalishi. Tuendelee kujaribu na kujaribu na kujaribu mpaka tupokee. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kujaribu na kujaribu na kujaribu, kwa maana Mungu mwenyewe pia husema mnijaribuni muone kama sitawafungulia nini, sitawafungulia madirisha. Hata sadaka tunapotoa ni kumjaribu Mungu. Hata fungu la kumi tunapotoa tunamjaribu Mungu, angalau afungue nini? Madirisha na milango, maisha yetu iwe sawa. Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Endelea kujaribu. Mwambia mtu endelea kujaribu, usivunjike moyo, usikate tamaa mapema. Endelea kujaribu. Endelea kujaribu kuabudu Mungu. Usichoke upesi, usichoke mapema. Endelea kuja kanisani kumtumikia Mungu, usichoke mapema. Haleluya. Endelea kutenda. Asubuhi wa leo tuliambiwa kwamba endelea kutenda. Haleluya. Maana wakati unapofanya unafanya kwa ajili ya Mungu wala si kwa ajili ya binadamu. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa sababu kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri 7:7. Mhubiri 7:7. Acha tuone hiyo Mhubiri 7:7 inasema nini. Namalizia tu saa hii. Mahali mlinipatia ndio nimeishia hapa hapo. Ecclesiastes. Nani amefika hapo?